Hey, hey, hey.
Hi.
What is your name? Majina yako naitwa nani?
Okay. Okay, mi naitwa Jesse Kamau.
Jesse Kamau.
Na huwa na deal na mambo ya construction sasa.
Nataka uniambie majina zako za mtaani na nickname vile watu wanakujua.
Nickname watu wananijua kama Jesse ama Shifo. Sana sana kwa construction ni Shifo. Hivyo ndio watu wananijua huko sasa.
Uko na your talent. Your talent, what is your talent?
Talent yangu sasa, yani basically ni kaa kitu napenda. Ni mambo ya construction, kujenga, kuchora, kuinstall tiles, cabinet. Yani basically ni mambo na construction sasa.
Construction umesomea?
Construction nimesomea. Ndio naelekea sasa level 6.
Level 6.
Level 6. Unajua sasa si tunafanya prior of learning.
Apply of learning.
Ile yenye sasa si shule. Pale unapitishwa kwa construction, kwa mjengo, unalearn kuwa fundi, unalearn kufanya mambo zingine za mjengo. Hiyo ndio rahisi because hiyo ndio technical. Sasa hii ukipeleka mtoto shule, ataenda asomeshwe theory.
Theory.
Na sasa akishasomeshwa theory, theory unaona itakuwa nyingi. Akishasomeshwa theory, akirudi sasa akuje tukute sisi maexpert kwa mjengo, lazima ataanza pale chini kama mtu wa mkono. Akipanda ndio sasa ajue mambo zingine zenye zinafanyika kule sasa. Vitu nyingi zenye zinafanyika shule wanafundishwa pale but it's not practicable.
Kwa hivyo hiyo shule yenu inawafunza contract ya, kazi ya mikono na skills.
Kazi ya mkono pale ndio unafunzwa. Kama ni kuinstall tiles, unafunzwa kuinstall tiles. Kama ni mambo na kukoroga, unafunzwa kukoroga. Kama ni kuset pale setting out ya nyumba, hivyo. Kama ni measurement, kupima nyumba, hivyo lazima ingiane. Na kusoma hadi map. Unajua mafundi wengi ukiwaletea map, si wengi hujua kusoma map. So unafunzwa mpaka kujua
Kufuatilia ujenzi hadi wa map.
Ujenzi, kusoma map, kila kitu.
Kwa hivyo architect akikuja kudrawia nyumba, obvious utajenga nyumba hiyo exactly.
Lazima nitoe hiyo nyumba. Architecture akija achore nyumba, hiyo kitu sasa tunaangalia ile blueprint, tunaangalia vile amechora, tunaanza na msingi, tuna set out, tunapandisha mawe, plaster, roofing, hivyo sasa nyumba inaisha.
How many experience do you have it? Like challenge gani unaona hiyo kazi ukifanya itakuwa na challenge kama ngazi gani hivyo?
Challenge ile moja ni unaweza kutana na fundi mwenye hajui kazi vizuri na unajaribu kumfunza kazi. Lakini sasa unajua kuna mafundi wengine huwa hataki kufunzwa kazi. Unamwambia ni hivi si hivi. Unaona? Shule inasaidia kiasi, sasa huyo mtoto akitoka shule pale akikuja na theory, at least unaona anajaribu kuiapply pale, unaona kwa ground. Kwa ground vitu ni different. Anajaribu kuiapply.
Jaribu kuiapply.
Yeah, anajaribu kuiapply vizuri.
Sasa nikuulize, mtoto wa shule ule amesomea vitabu na ule amefunzwa hii ya mikono, different ni nini?
Okay.
Sababu naona different ni nini? Hebu nielezee kwanza hapo.
Mtoto amefunzwa na vitabu mwenye ameenda shule na huyu mwenye amejulia kwa mjengo kuna difference. Huyu mwenye amejulia kwa vitabu, mwenye amesoma kiasi, kuna mambo anaelewa. Anaelewa kwa nini tunafanya hivi ndio ikuje hivi. Anaelewa kwa nini unapima hapa ndio uweke hapa. Na anaelewa kutumia machines. Sasa huyu mwenye amejulia kwa mjengo, yes, anajua kazi vizuri. Lakini hawezi kupatia reason mbona tupime pale tulete hiyo measurement hii pande ingine. Na tena kuna ile mpangilio ya kazi. Unaweza mtu ameenda at least shule, kuna vile upanga kazi. Huyu naye anapanga na pande ya mjengo vile amezoea, yani locally. Lakini unaona huyu hata ana maintain standard. Kuna ile standard yani unafunzwa kwa shule, unafunzwa funzwa hivyo.
Nimeelewa hiyo kitu. Kuna mtu ameniuliza swali hapa. Aliniuliza like the president akikupea kazi, Wewe unaweza kuenda, like the president William Ruto akikupea kazi, unaweza kuenda? Na because watu wanasema one term. Wewe unaweza kuenda kazi ya hiyo ukiitiwa? Uende utengeneze affordable house.
Sasa kitu ya kwanza yenye huwa tunaangalia kabla tuchukue kazi, kuna rules huwa tunaangalia sababu unajua unaweza pewa kazi na ukishapewa kazi kuna vile mtaelewana. Kidogo sisi huwa hatutaki mambo ya siasa na kitu ingine ni ati huwa tunaangalia sana sana kazi. Unajua kazi mingi za serikali. Sasa hizi unasikia kuna about pending bills. Contractor hawalipwi. Wewe umefanya kazi, ulienda pale kwa hardware, umeandikania na mtu wa hardware akupatie material fulani, material kama za kitu kama 20 million. Hiyo 20 million umeshikanisha na bank account yako. Ndio sasa government ikulipe, government ikikulipa ukuje ulipe watu wako na ulipe ile hardware. So unaona unaweza enda pale uchukue hizo material, government ikatae kukulipa. Government ikatae kukulipa, mali yangu ianze kuchotwa. Unaona saa machinery vitu kaa hizo za kumix zichotwe, land yangu ichotwe, yani waingilie mpaka vitu zangu personal. So mambo ya siasa kidogo tunaiavoid. So kuna issues nyingi sana za tukiingilia siasa, kuna issue nyingi, contractor walipwi.
Sasa nikuulize, na kuna swali nimekuuliza na niyo nitakurudia tena na sijui kama unashika. William Ruto sahi, like president sahi akikuja akuite, "Engineer Jesse, nataka kukupea kazi." Utataka kazi ama wewe utataka? Nataka uniajibu ye hapana ama yes.
Ita depend ni kazi gani. Unajua mi ni construction expert. So mi ni wa construction, so siwezi chukua kazi ingine tu hivi hivi.
Construction expert.
Mi napenda
Tuseme hiyo kazi yoyote tu, hiyo kazi ya construction unaweza kufanya hiyo kazi?
as long as analipa mi nitaenda kufanya. Bora tu iwe serikali imetenga pesa. Na siku hizi kwanza huwa tunalipwa, si kama contractor, huwa tunalipwa kwanza nusu.
Nusu before uanze kufanya kazi.
Kabla tuanze kazi unatulipa nusu, tunafanya kazi. Na most likely kazi ya serikali siku hizi sana sana huwa tunataka wamwage material wao wenyewe.
Wamwage material.
Alafu unajua sisi watu wa mjengo tunalipwa weekly. So ukikosa kutulipa hii wiki hatutaingia job.
Oh, Hiyo nimeshika. Na sasa nikuulize, how old are you? Like how old are you?
Mimi mi sijaenda sana.
Wewe si mzee sana.
Mi si mzee, sijafika 30.
Oh, sawa sawa. Kuna swali lingine nataka kukuuliza, like ukiitwa upesi like ufanye quotation like the whole building ya seven building ya 10 floors, unaweza kumfanyia quotation, like unalipisha quotation kwenda kufanya survey hivyo, unaweza kumlipisha?
Lazima nimlipishe sababu unajua mi ni construction expert. So nitamlipisha kama vile angeenda kwa engineer alipishwe hiyo service. So unaona utaenda mahali engineer kuhesabia akuambie hii, usitumie hii chuma, tumia hii. Simiti weka kiasi fulani, mawe itisha hii. And then tena mimi nakupatia kwa hiyo quotation bado nakupatia siri zingine. So kama huku unajua kwenye utatoa mawe, unaona na kuconnect na wenye huwa analeta mawe. Na connect na kule kwenye kunauzwa simiti vizuri. Na connect na chuma. Na hizo chuma hata utashinda ati unaenda, hizo chuma utashinda ati unaenda ati ni wewe unaenda kununua. You order inaletwa. Ukiorder inakuja. Kama ni simiti unaorder inakuja, kama ni mawe, bado mimi ukinipatia hiyo kazi ya quotation, mimi ndio nitakutafutia hao mafundi. Mafundi wa roofing wale wenye wanajua kufanya roof vizuri, mafundi wale wenye wanajua kuinstall cabinet vizuri, mafundi wa stima, yani hao watu hamtasumbuana sababu mimi ndio nasimamia hiyo kazi, mimi nawajua.
Kwa hivyo sababu kama saa hii tunataka mavijana wapate kazi, mavijana wapate kazi. Obvious utapea vijana kazi ukipewa kazi.
Vijana huwa tunapatia kazi. Lakini sasa ile challenge inakuwa
Unapea mavijana hiyo town ama unakuja na mavijana wako?
vijana si ati specifically huo ati tunakuja na vijana ama tunapewa. Kijana ni yule mwenye anaitikia kazi na ako na skill. As long as uko na skill, tuseme kazi kama ya stima.
Kama tuseme ni kazi kama ya kujenga. Wewe kama wewe ni fundi na umetrain, umetoka shule juzi, tutakupea kwanza kama kazi ya mkono. Pale ukianza na fundi, unaenda ukisoma. Unaenda ukisoma. Wakati tutapata project kubwa na sasa unajua umetrain train kiasi, tutaanza kupatia hizi kazi kidogo kidogo, lakini sasa umepanda, umekuwa fundi because umeelewa vile huo kunaenda. So huku kunakuwa na challenge, kijana anatoka shule hajaelewa basics na bado kuna ka experience. Experience ina matter, kuna ka experience kidogo hajashika. Sasa akiendelea na fundi ataelewa, bora akuwe na skill.
Kwa hivyo tuseme ukipewa kazi ya kufunza mavijana utawafunza kazi?
Kazi ya kufunza vijana ni rahisi, sababu ni kazi ya mkono. Ukishawachukua pale, kijana kama ana skill, akienda na fundi kama miezi 3, 4, 5, 6, tayari kwanza kijana mwezi ya kwanza utakuwa tushamuuliza, wewe unataka kazi gani? Unataka kuwa fundi wa kujenga ama wa plastering? Sasa akituambia plastering, kwanza tutamweka na wale mafundi wa kuplaster. Sasa akiwa mtu mkono hapa anapiga vuruga, anapiga maji maji hivyo, anashika chuma line, anasongeza hivyo. Sasa miezi 5, 6 ameelewa. Tukienda tupate project kubwa, hao vijana ndio tunawachukua. Mwingine ni wa stima, mwingine ni wa maji kama plumber, mwingine ni welding. Sasa unaona, sasa kutoka hapo atakijua kazi, anaweza enda ajisimamie. Wengi wao wenye hata tumefunza ni wale wenye wametoka. Sasa hawafuatani na sisi, mtu ameenda amejishikia kazi hivyo, anashika tu contract twake. Hata si tunafurahi tukikutana nao kwa site hii. Tunaona huyu ni kijana wetu tulifunza kazi.
Nimeona hiyo kitu inasaidia generation. Swali ya tatu, nataka kukuuliza like ni hiyo shule umesomea, unafunzwa ukimaliza hiyo course utafunzwa kazi zingine ama uta basics na hiyo tu pekee?
Hiyo ndio.
Ukimaliza shule ndivyo upate hiyo engineer uko na hiyo skill zote.
Sasa
Na najua wewe sahii ni engineer, sahii najua ni engineer wewe.
Mimi ni engineer, lakini sasa ile experience mingi nimetoa kwa mjengo.
Umetoa kwa mjengo.
So sasa ukishafunzwa, kuna vitu zingine nyingi utaenda ukute hazi apply kule. Uli apply shule, but sasa hizo vitu hazi apply ile pande ingine. Unaona? So pale ni theory, hapa ni practical. Sasa lazima ujue kuset mawe practical yani. Ujue hadi mawe hii inainama, unaekelea kajiwe hapo ama unapiga simiti hivyo. Pale ulikuwa unafunzwa mambo ya curing, hapa lazima ukuwe unachukua maji unamwagilia hiyo nyumba. Lazima yani practical, practical, practical.
Practical.
Fundi wengi wenye unajua kujenga ni practical.
Practical. Sasa unaweza kuadvise ule kijana anatoka shule, ule kijana anatoka shule saa hii, apitie mjengo afunzwe kazi ya mjengo immediately ama apitie shule kwanza afunzwe theory kidogo ama aende afunzwe, atoke shule aende mjengo afunzwe skills za mjengo alafu arudi aende shule apate certificate?
Akiweza vizuri, saa hii kama anaweza pata shule, aingie.
Aingie.
Na shule hata si miezi mingi, miezi 3 umetoka, umefunzwa basics kwanza. Basic ya kwanza kwa engineering, engineering yote ni kujua measurement huwa anatumia na nini.
Oh, measurement.
Measurements. Sababu kwa engineering most of the time kwa mjengo huwa tunatumia millimeters.
Millimeters.
Na lazima unajua kusoma foot, ile foot vizuri. Sasa akishajua kusoma foot, arudi afunzwe basics za hapa na pale. Ni hivyo. Yeye sasa ametoboa hiyo safari.
Ametoboa hiyo safari.
Hiyo safari. Sasa hata akija tutasumbuana, mtu anajua kusoma feet, ukimwambia pima hapa mpaka hapa, yeye anajua kupima. Ukimwambia jiwe ni ya 6, atapima akuambie ni ya 6. Ukimwambia nipimie jiwe ya 9, anakuonyesha. Hizo ndio basic. Hizo vitu zingine zote sasa ataenda akijulia kwa mjengo akiadvance. So shule huwezi funzwa mambo yote, lakini mjengo utaenda sababu hamjengi mjengo moja, mnaenda mjenga hii, mnajenga ya ghorofa, mnajenga ya chini, mnajenga bungalow, three bedroom, ni hivyo, flat. Sasa ataenda akilearn mambo mengi.
Nimeona hiyo mambo. Alafu kitu ya pili nilikuwa nataka kukuuliza. Like what is your like how many talents do you have it? Like uko na talent kama gani hivi? Uko na miujiza, uko na unafanyanga wewe kwa maisha yako. We saa hii uko na talent gani saa hii? In short, ile tu watu hadi wazazi wako ukizaliwa, siku ya kuzaliwa walijua uko na talent hii, hadi ukigrow walikuwa wanajua talent kama hiyo.
Talent yenye mimi huwa naona ni kama Talent yangu ni kama yani kutaka kufanya vitu vizuri.
Oh, vitu perfect.
Perfect. Hata kama hakuna mtu perfect kwa hii dunia, huwa najaribu. Kuna hiyo huwa na hiyo hali huwa naipenda. Kufanya kitu at least inatokea. Na perfect ka kitu. Kama ni kitu fulani nimefunzwa na perfect. Sasa kama ni mambo na mijengo, una perfect at least hiyo kazi yako. Mtu mwingine akikuja hapo unaona difference ya huyu fundi na huyu fundi. Ama hii kazi na hii kazi. Yani kitu yote tu hata ukipewa kazi yani napenda au ka perfection. Au ka perfection hako.
Profession.
Yako yani hiyo hali ya ka perfection hako.
Nimeshika. And wewe like 10 years, after 10 years unataka kuwa kama nini?
10 years nataka 10 years 10 years to come nataka kuachieve mambo mengi.
10 years to come. 10 years to come unataka kuwa nini? What is your goals of 10 years like?
Goals zangu kitu ya kwanza,
Ni mingi sana ama utatufichulia ama ni nini?
Kitu ya kwanza goals zangu mingi zimeangukia upande ya construction. Sababu na plan lazima nikuwe na nyumba, at least nyumba generational house.
Generation house.
Nyumba kubwa, yani nyumba yenye hata watoto wangu, watoto wa watoto wangu.
Hata wakikuja watakuwa wanaiona wanasema yes.
Bas, na ni kubwa, ni nyumba yenye hata wanaweza nataka kujenga nyumba yenye kila mtu atatoshea pale. Si ati ni kanyumba ati ka bedroom mbili tatu. Ah ah.
The biggest house in your area.
Nyumba. Si unaona vile wazungu walikuwa wanajenga kitambo.
Nilikuwa naona hivyo.
Wazungu walikuwa wanajenga fort. Kifort kinyumba kikubwa. Sasa hivyo ndio mimi na plan nijenge, alafu property, yani property wise naangalia generation sasa, yani watoto wangu, watoto wa watoto wangu wasinikute pale, wasiingie ati hata nao wakuwe ati mafundi wa mjengo hapa, ati waenda kutafuta huko pesa. Mi sasa nishatafuta huko, sasa ni kuwatoa.
Ni kuwatoa.
Ni kuwatoa sasa wakute mali.
Mali wako nayo.
Mali wako nayo at least nimeomoka. Nimeomoka lakini sijaomoka sana. Sababu sikosi investment za hapa na pale. Nimeinvest kiasi.
Oh, that is your goal. Watoto wako wasii kuona ukiteseka.
Ai, kuteseka hapana.
Watoto wako umesema usiai kuona wakikuja waone unateseka, unafinyirika.
Hapana, kuteseka si mzuri juu sasa wewe ulianza kaa fundi. Mtoto wako naye akimaliza shule, unataka tena umfunze ufundi, arudi pale kwa ufundi. Ni akute sasa umejipanga, yeye na yeye akuwe anashika macontract sasa. Sasa yeye asikuwe fundi wa kujenga. Sasa mimi yenyewe mimi kung'ang'ana nimeng'ang'ana. Sasa nikiweza kupatia experiences zangu za hadi nimeanzia pale chini kwa mjengo hadi kutukanwa na mafundi. Nimeona vitu mingi but thanks God sasa huko nilitoka.
Unataka kunitry kuniambia watoto wako hutai kuwasomesha skills, hawatai kwenda kusoma like a course yoyote hivyo. Wewe unataka watoto wako waishi maisha kula ama wewe unataka aje?
Wataishi maisha cool lakini skill zao hazitaanza kaa zangu. Unajua za zangu pale hadi mimi nilikuwa nasukuma wheelbarrow. Pale hadi mimi nimechapa koroga. Ndio nifike hapa. Ndio sasa nikuwe yani mtu naweza simamia nyumba. Yaani nimepitia uchungu ndio nifike pale. Sasa nataka mtoto wangu aanze yani aende shule, asome, akikuja kwa mjengo, anakuja kama architect.
Nimeshika.
Mtu anachora nyumba, si mtu anakuja kuambia vile atafanya. Ni mtu anakuchorea nyumba, unaekelea milioni zako hapo kadhaa kwa meza. Hiyo ndio hali yake sasa.
Kwani nikuulize, kwani ukifunzwa kazi ulikuwa unachapwa ama ni nini?
Aya ya kufunzwa kazi yenye
Kwani ulikuwa unateswa ama ni nini? Kwani ulikuwa umebebeshwa, ulikuwa unabebeshwa mamizigo ama ni nini? Ulikuwa unafinyilika ama ni nini?
unajua kufinyika nilifinyika sababu kuna mafundi huwa wanafanya aje.
Hebu tueleze.
Kuna mafundi wakikufunza kazi wanataka ati waongee na foreman. Wakishaongea na foreman, wakuambie kijana wewe ni wewe tunafunza kazi. Wakishakwambia ni wewe tunafunza kazi, sasa yeye atakuwa analipwa pesa yake ya fundi. Tuseme fundi analipwa 1,200. Mtu wa mkono naye si huwa analipwa nusu ya hiyo pesa, 600. Sasa akilipwa hiyo 600, Unakuta huyo fundi anataka hiyo pesa yote foreman ampatie, wewe akuchape 300 ama akununulie lunch, ati ni kazi anakufunza. Mimi sasa kuna fundi tulikutana hivyo na yeye, nikamwambia mimi kama ni kazi unanifunza, ni wacha niende nikuwe mtu wa mkono pe nalipwa, tafuta watu wengine wakufunze hiyo kazi yako ukiwapatia nini? Ukiwapatia lunch. Sasa nimekutana na experiences kama hizo, lakini sikuitikia kufinyiliwa. Lakini nimekutana na mafundi wabaya na wazuri, lakini kuna mafundi bado wazuri walinifunza kazi. Fundi hata anafurahi mkifanya pamoja, sababu kazi mingi ya mjengo ni wewe unamsaidia. Yeye analipwa. Hata kama utakuwa mtu wa mkono, but later on mtaanza kujenga na yeye. Na unajua kuna mafundi huwa anafurahi akiwa amefunza vijana wengi wakikutana na yeye, huyu ndo alinifunza kazi. Huyu ndo alinifunza kazi. Hivyo hivyo.
Nimeshika hivyo.
Kutoka chini ndio ukuwe foreman. Unakuwa umepitia vitu mingi, unakuta hata kuna fundi mwingine hataki kukufunza kazi.
Mimi niko nafikiri ati utanifunza kazi ati nitoke hapa ati nikuwe foreman.
Kukufunza naweza kukufunza ukuwe foreman.
Kama mimi, yes. Mimi kama mimi.
Sasa kama naweza kukufunza ukuwe foreman. Lakini sasa siku hizi naweza kupitisha zile line simple.
Line simple. Sasa si pesa inahuzikana ama nini? Nikiwa na pesa sasa hii siwezi kuwa foreman.
Huwezi kuwa foreman sasa huna ile skill.
Sina ile skills.
Sasa wewe sasa hii naweza kukufunza vile. For instance, unaweza kuwa plumber, ukuwe foreman wa plumbing.
Plumbing.
Sasa ile ni ati nimekufunza hiyo kazi, nikisha kupeana kwa fundi fulani ya kufunza hiyo kazi, uanze kushika contract zako. Ukishashika contract, utafute mafundi chini yako, huku unaisimamia ile kazi. Hivyo ndo kazi mingi za mjengo zinaenda saa hii. Unashika contract, unatafuta mafundi wale wenye na wewe umewafunza funza. Wanashika ile kazi. Wewe unakaa hivyo sasa, wewe utakuwa unalipisha kazi. Mafundi wanaanguka kwa site, wanafanya hiyo kazi, wewe unawalipa.
Kwa hivyo unataka kunitry kusema nikitaka kuwa contract saa mimi kama saa hii bila kusomea, utanifunza kazi, mara ya mwisho nitazisikia nasimamia kijiji yangu.
Vizuri, hata naweza kufunza, nikisha kufunza, kukufunza kazi ni rahisi. Juu sasa mimi nikisha kufunza, nitakupeana kwa watu. Kazi unajua zinakuwa mingi. Kazi ikishakuwa mingi, siwezi shika site zote, siwezi shika site kama tano ama sita mara moja. Kuna saa nitaenda hivi kama ni mahali panawekwa maji, plumbing, nakuambia enda uko nao mafundi. Sasa wewe ndio utakuwa ni kama unawasimamia. Ukiwasimamia hivyo utaanza kujua ile mambo ya management skill. Vile unafaa uhandle fundi, fundi akifanya makosa, fundi akiharibu material vile unamhandle. Utaenda hivyo uanze kushika nini? Uanze kushika macontract zako. Pole pole tu, pole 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 hivyo. Hata mimi hivyo ndo nilianziwa. Nilianziwa kupewa hivyo, kupeana kupeana kwa majob. Mwisho nikajikuta nimeanza kushika kazi zangu.
Na sasa sababu nasikianga hao mafundi wengi, like mafundi wanapata ma certificate hizi illegal illegal, wanahongana ama nini, kunaendanga aje? Sababu unakuta huyo mjamaa kwenda shule na kona certificate na ni contract mkubwa sana na anasimamia manyumba hapa Nairobi. Kunaendanga aje hizo vitu?
Kitu ya kwanza huwa kunaenda hivi, kuna ile kitu wanaita prior of learning.
Prior of learning.
Prior of learning ni ile yenye unaenda unalipa mtihani, unafanya mtihani.
Oh, unalipa mtihani, unaenda kufanya mtihani.
Na hiyo inakuwa rahisi sana kwa mafundi. So fundi wa mawe akilipa mtihani, urudi umweke pale ati ni mtihani anafanya. Inakuwa rahisi. Kuambia kujenga ukuta ni haraka haraka juu amezoea kwa site. Kama ni fundi wa piping, wa plumbing, kama ni wa welding, hapo hakuna kitu anafunzwa. Kuchomelea ashachomelea. Sasa ile kitu ya maana tu yenye huwa anafanya ni yeye anashika mashini, anachomelea vile ameambiwa. Challenge yenyewe inakuwa na watu ni pale kwa terms.
Terms.
Unajua sasa unaweza sikia kitu kama anaambiwa terms za engineering terms specifically. So si mafundi yote huwa anajua vitu zingine. Unaweza sikia fundi ameambiwa mambo ya foundation, mambo ya setting out, labda fundi hajazoea kusikia. Amezoea kusikia setting out lakini hajui setting out ni nini. Sasa hiyo ndio inamchanganya kidogo, lakini practically huwa anashika 90. So mtihani ya practical inakuwa 90 marks.
90 marks.
Mtihani ya theory ni 10.
10.
Sasa hata akikosa Na haezi kosa 6 marks hapo.
Kwa hivyo hizo vitu za vitabu anaweza kuanguka, hizi maswali za vitabu anaweza kuanguka.
Maswali za vitabu ataanguka.
Sababu ataanguka sana hizo.
Si sana hivyo.
Si sana hivyo.
Lakini practical hiyo, Practical yote ni 100% juu ni vitu nyingi anajua.
Practical obvious atapita hiyo.
Hata watu wengi wa mkono ni vile huwa wanajiweka hapo. Kuna mahali inafika unajijaza, si umejua kazi? Nunua kijiko na uchukue, ukishanunua kijiko, unarudi unachukua hii kitu ingine, unachukua mbao na chuma laini. Haya, tokea kaa fundi sasa.